Lakini kadri unavyozidi kunyamaza inakuwa vigumu sana.
Ni kweli.
Kwa sababu mwanamke hujaumbwa kwamba hunyamaza. Mtume alisema kama kuna kiungo muhimu kwa mwanamke ni uso wake. Hayo wataka ukae mpaka upigwe mafuta ya taa ama mafuta ya nini ya kukaanga mahamri, sura ndio hiyo ishaanza kutoka hapo, utakuwa umejidhulumu.
Sana, umejidhulumu. Na baada ya hapo atakaye kutaka tena nani?
Hakuna.
Na unajua wanaume wengine wanafanya hivyo kusudi, Akijua kwamba mimi namfanya hivi ndo ili akose wa kumchukua, kwa sababu reception yote nimeshaimaliza.
Kusudi. Hasara.
Unakuwa ni mashahidi.
Ndo hapo utakuta sisi tunafanya kwa ajili ya watu. Unashikwa na uoga kwa ajili unaogopa kwamba mtu ataniongelea vibaya, huyu atanisema vibaya, huyu mwanamume atanionaje mimi nikisema hivi.
Sana.
Ndio utakuta wanakuambia kwamba sauti ya mwanamke kusikika ni aura, lakini ile sauti ameitumia vipi?
Kabisa.
Kuna sauti ambazo ndiyo mwanamke hafai kuzitumia.
Naam.
Na kuna sauti yake ya kawaida anayoongelea nayo.
Ya kawaida, Ya kawaida.
Kama hii ya kawaida anayoongelea nayo ndio yenye anapigania haki nayo. Usikae kunyanyaswa, ni kama umekaa kwa nyumba, mwanamume anakupiga alafu wewe bado umenyamaza, Ukisema kwamba ni mume wangu.
Umenyamaza. Utakuja kukuta maiti hapo umenyoka.
Ambao utakuja kuta meno yameng'olewa yote na ndio wewe ukisikia kwamba
Umebakia kibogoyo, naye ataonekana wapi tena?
Hakuna.
Kwa hiyo tusinyamaze, tusimamie haki.
Naam.
Tusimamie haki ndani na nje pia vile vile. Kwa sababu haki hii si kwamba eti nje ukiona watu wamedhulumiwa unanyamaze. Kama vile dada yetu Haifa pale alivyosema kwamba sauti utaitumia vile utakavyoitumia wewe mwenyewe, ndio utaonekana kwamba imetumika kwamba hapa ni aura ama imetumika kwamba alikuwa anatetea haki.
Ndiyo.